Ukitaka kupeleka mahali mnagombana. Umeona, ile hela ukiitumia ikiisha mnarudiana. Ndio ukao mchezo huu mpaka tukamaliza miaka 4. Yaani tunasumbuana. Yale majini na yenyewe yakija mnaanza kupambana nayo yani. Yakisha kuja mnaanza kupambana nayo.
Okay.
Hayamtaki yule mwanamke. Yaani nikawa sijui ni kwa nini wale majini hawamtaki yule mwanamke.
Sawa.
Umeona, wanataka mimi niishi nao. Umeona, basi ikaendelea maisha yakaendelea hivyo sasa. Sasa nikamwambia yule mganga nahitaji yule mwanamke arudi. Mganga akakataa. Akasema mwanamke ana vitu vingi sana. Umeona, huyu mwanamke kuna mtu alishakula hela zake, alimfunga vibaya mno, kwa hiyo huyo hawezi kuolewa. Nikamwambia nahitaji utegue hii mitego ya huyu jamaa aliyemfanyaje?
Aliyemfunga.
Aliyemfunga. Umeona, ili mimi nimuoe huyu mwanamke, ndio mimi namtaka.
Okay.
Umeona? Mganga, mtoto wa mganga naye tena anataka nimuoe sasa. Sasa hapo ndio ikawa kasheshe.
Yeah.
Mganga akasemaje? Kama ukiendelea kung'ang'ania huyo dada, mimi sitakuja kukutibu. Kumbe mganga yale yaliyoko kwangu ndio yanamdhibiti mimi niachane na nani? Na yule dada.
Ah, okay.
Umeona, ndio yanaweka mtego kwa mganga mimi niachane na yule dada yani.
Okay.
Ili jini ambalo tayari nilikuwa shalioa. Umeona? Ndio inadhibiti mimi nifanyeje?
Yeah.
Niachane na yule dada.
Yeah.
Basi bana, tukaendelea. Maisha yakawa yameendelea. Kule Maka kule bado mimi naendelea kufanya kazi kama kawaida blaza.
Okay.
Umeona, ndio, yani sio kama nilikuwa nafanya kazi niliyokuwa naifanya mimi nilikuwa nimefungwa minyororo. Mimi natolewa pale. Ina maana wakinifungulia minyororo tu. Yaani nimewaua wote.
Okay.
Nilikuwa napigana nao vibaya mno. Kwa hiyo mimi hata kule wanakonipeleka kule kwenda kuwapaisha watu, naenda nimefungwa hivyo hivyo, nafika nafungwa hivyo hivyo.
Kuwapaisha watu vipi?
Yaani ni kwamba watu wanahitaji kuwa na mali.
Ah, sawa sawa.
Umeona, nimeeleza mwanzo hapo.
Nimekumbuka.
Wanahitaji kuwa mali, kuwa maarufu. Kwa hiyo mimi nachukuliwa napelekwa pale, nalazwa kwenye ile limeza yani. Kuna matambiko yanafanyika yani yale watu wanakuja wamevaa suti nyeusi. Umeona? Suti nyeusi zile na vile viginga vya moto vimewashwa, ndio mimi wananifanyia matambiko yale. Damu zinamwagwa nini na nini, matambiko yanafanyika kwenye ile meza yanafanyika, baadaye ndo natolewa. Kwa hiyo wao wakawa wanapandishwa hivyo yani.
Okay.
Umeona, ndio kitu ambacho nilikuwa nakiona kikifanyika kule. Huku yani kama nikipigana nao kule kwenye maisha ya kawaida, huku nako nimepigana.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Yaani nikiona nikipigana kule huku nako nakuja napigana. Maisha ya kawaida yeye.
Unapigana pia. Okay.
Umeona? Basi sasa yule mganga bana akaniagiza nilete mbuzi. Nikaenda kanunua mbuzi, akanitengenezea bonge la ilizi. Yaani ilizi kubwa, sio kwamba ilizi unaweza ukaivaa mkononi, yani ni ilizi, ile ilizi inatakiwa yani baada ya mwezi umeichinjia damu. Kama ni mbuzi unaichinjia damu, kama ni kuku unamimina kwenye nani? Kwenye chombo, ile ilizi unaiweka mle, kama ni kwenye sufuria unaiweka mle, inakuwa inakunywa hiyo damu. Unakuwa unawasha udi nini na nini, umeona, kuiomba kwa sababu maana ya kunitengenezea hiyo ilizi, aliona mimi naenda kufa muda wowote.
Okay.
Kwa hiyo akanitengenezea ile ilizi ya kunilinda mimi na pia kunisaidia kwenye uchumi wangu.
Sawa.
Umeona?
Unakaribia kufa?
Yaani yule mganga ilikuwa hivi. Yaani mpaka mganga kuniambia kwamba mimi nakufa muda wowote. Nilienda pale kwa yule mganga, umeona? Usiku aliniambia niende jioni ili usiku anifanyie madawa. Nilipofika kwa yule mganga, usiku tumelala, umeona? Ili dawa aliniambia ninaifanya kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9.
Yeah.
Ikifika saa 10 nisifanye.
Okay.
Yaani nikilala nikishtuka saa 10 nisije nikaifanya ile dawa.
Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi ilibidi niende kulala pale kwa ile mganga. Sasa kutoka Kirumba kwenda Nyegezi kuna umbali, huwezi kuondoka usiku sijui na nini.
Yeah.
Nilienda jioni saa 12, hiyo saa 12 napo tukafanya madawa, nikajifukiza nini na nini, kafukizwa madawa, nikalala. Ilikuwa mida kama saa 3 hivi nikalala. Nilipolala, yani haitakiwi mtu yoyote niamshe, nitakiwa mimi mwenyewe niamke.
Okay.
Imefika saa 6 nikasikia watu wamekuja kunifuata sasa.
Okay.
Wamekuja kuniniga, ni ile wameniniga. Ndio ile sauti ile ya zamani iliyokuwa inakinijia ile. Ndio ikaja kwa mara ya kwanza toka nisilimu. Ndio ikawa imekuja kwa mara ya kwanza. Ile kwa jina la Yesu toka. Toka, nikaanza kupambana sasa. Yaani mimi nikawa nakemea tu kwa jina la Yesu, siongeage vitu vingine. Ni kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Yaani ile nikaja kushtuka nikajikuta niko katika hali ya jasho imenitoka. Kumbe ni kipindi nakemea hivi, yule mganga naye kule alishtuka, akaamka. Umeona? Nikaamka nikakaa. Nini hiki kimetokea? Kwa sababu alikuwa ameniambia nikihitaji kwenda kuoga zile dawa, naenda kuogea nje karibia na kaburi la mume wake, alikuwa amezikwa pale.
Okay.
Kwenye kaburi pale ndo Naogea hapo pembeni. Kuna mikuki ilikuwa imechomekwa nini na nini na dawa imewekwa pale pale.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo naenda naomba mpaka lile kaburi la mume wake naliomba.
Mm.
Umeona hivi nioge yale madawa.
Mm.
Basi nilivyoamka nikakaa.
Mm.
Nikasema kwa leo sauti imenijia. Kuna nini? Nikawa najiuliza sasa.
Mm. Mm.
Kuna nini hapo? Basi nikaamka kwa sababu alikuwa ameniambia nisimwamshe.
Mm. Mm.
Nikaenda nikafungua mlango, nikaenda pale nje mida ya kama saa 7 hivi usiku.
Mm. Mm.
Pale kwa mganga kuna kama kapolipoli hivi.
Yeah.
Nikaoga zile dawa, nilipomaliza kuoga zile dawa, alichokuwa ameniambia kwamba wewe kipindi unaoga kuna watu watakuja kukuogesha.
Mm. Okay.
Kuogesha zile dawa.
Mm.
Umeona, hiyo dawa hutaioga peke yako, kuna watu wangu watakuja kukuogesha.
Okay.
Basi mimi nikawa naoga, watu sikuwaona waliokuja kuniogesha.
Mm.
Nikaioga ile dawa nikamaliza, nikaingia ndani nikalala mpaka asubuhi.
Mm. Mm.
Nikiamka asubuhi akaniambia twende tukachimbe madawa, tukaenda tukachimba madawa tukarudi. Sasa tumekaa ndo akaniambia, ni mimi nikamwambiaje, mimi kuna kitu nakisikia, naomba uniangalizie kwenye bao lako zile ramli zake zile.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Akaniambia, tukakaa, akaniambia, nikamwambia kuna watu mbona wamekuja kuniniga usiku?
Mhm.
Ndo akaniambiaje, mganga akaniambiaje, nimekusikia ukawa unakemea kwa jina la Yesu kabla hajaingia kwenye ramli zake hapo sasa.
Mm. Mm. Mm.
Ndo tukakaa, akaanza zile manyanga yake, kupiga manyanga sasa.
Yeah. Kuangalia.
Kuangalia sasa. Ile amepiga manyanga, akaniambia, mbona sasa hivi naona kaburi lako hapo unakufa muda wote.
Mhm. Mm. Mm.
Nikamwambia unasemaje? Akaniambia kaburi lako ile hapo unakufa muda wote.
Mhm.
Nikamwambia mimi nakufa eti.
Mm.
Akaniambia sasa nakufaje wakati wewe unanitibu?
Mm.
Umeona, nimetoka nyumbani natembea nitakufaje? Akaniambia unakufa muda wote, usifanye mchezo.
Mm.
Umeona? Nikamwambia mimi siwezi kufa.
Mm.
Nikamwambia ile kauli ambayo nikiwa nikitamka mwanzo, nikamwambia mimi siwezi kufa.
Mm. Mm.
Nikamwambia kijana usifanye mchezo.
Mm.
Alikuwa kipindi kwa ananiita mwanangu, nimeshakuwa mwanae sasa.
Mm.
Mwanangu usifanye mchezo, unakufa muda wote.
Mm.
Kama labda umeona vibaya, rudia tena. Karudia.
Mm.
Yaani kuna madude fulani hivi anayapigiza pigiza, anayapigiza pigiza pale anaangalia, umeona?
Mm. Mm.
Basi akakusanya yale madude yake akayachekecha, akayachekecha, akayapiga tena chini pwa.
Mm.
Umeona, ndo akaangalia tena, kuna vitu vikajikusanya sehemu moja. Akanambiaje, hii ni kaburi, unakufa muda wote.
Mm. Okay.
Nikamwambia kwa hiyo na hii ilizi ulionitengenezea hainilindi chochote.
Mm.
Umeona, ndo akasema ngoja tuangalie hii ilizi.
Mm.
Umeona kwa kiasi gani inafanya kazi.
Mhm. Mm.
Napo tena akarudia yale manyanga yake, akayapiga, akayapiga, akayapigiza pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akaangalia.
Yeah.
Akaniambia, yaani hii ilizi nitakuwa uitunze sana.
Mm.
Usije ukamwambia mtu yoyote kama una ilizi. Mtu yoyote, hata wewe ni marufuku kumwambia mtu yoyote kwamba una ilizi hapa.
Yeah. Marufuku. Mm. Mm.
Umeona, unatumia ilizi. Ni marufuku.
Yeah. Mhm.
Kidogo utasogeza siku.
Mm.
Kaambia basi sawa.
Mm.
Nikachukua ile ilizi. Ile nimeondoka pale kwa mganga, ile nimeondoka, ile ilizi na yenyewe ilikuwa na vitu vyangu, kucha, nini, nywele, sijui mate, sijui kimvuli.
Mm. Mm.
Sasa cha ajabu, kwanza hii sijaisimulia kwenye ilizi hapa sasa.
Mm. Mm. Okay.
Siku tunaenda kuitengeneza ile ilizi.
Yeah.
Na damu, mbuzi imechinjwa, damu imeshaandaliwa nini na nini.
Mm.
Nitakiwa sasa nichukulie kimvuli.
Mhm.
Yaani jua lilizima.
Jua lilizima.
Lilizima. Kwa hiyo kimvuli ikashindikana kuchukuliwa. Nitakiwa nisimame juani kimvuli changu kionekane ili
Mm. Kichukuliwe mchanga.
kichukuliwe, ule mchanga uchukuliwe.
Mm.
Ghafla mawingu yalikuja akazima jua.
Okay.
Akasema, mbona sasa imekuwa hali imekuwa hivi kama mvua inataka kunyesha.
Mm.
Akananiambia tukae, itakapotokea jua tutachukua kimvuli.
Yeah. Mm.
Umeona? Mpaka jioni saa 12 jua hamna.
Mm. Okay.
Umeona? Akaniambia nenda uwahi kesho asubuhi saa 3 wewe umefika hapa.
Mm.
Nikaondoka nyumbani jua limewaka. Kufika kwa mganga jua limeshazima. Mpaka siku 3 bila kimvuli kuchukuliwa.
Okay. Mm.
Alichoniambia sasa mganga, vitu vingine vyote vimeshachukuliwa.
Okay.
Alichoniambia mganga, kaa chini tuchukue pale utakapoinuka tu hivi ndo tunachukua mchanga wa pale.
Mm.
Kwa hiyo ndio kitu kilichotumika pale.
Sawa.
Nikakaa chini, hiyo ndo ikachukuliwa kama mbadala wa kimvuli.
Mchanga wa kimvuli. Mm.
Ndio akachukua ule mchanga akaweka.
Mm.
Lakini nafika nyumbani jua limeshawaka.
Mm.
Umeona? Basi
Mm.
tukaweka vile vitu ndo ilizi ikatengenezwa nini na nini, ndo akawa ameniambia kwamba uje uchukue hii ilizi kesho.
Mm.
Ambaye kesho yake ndo nilienda hiyo jioni nikalala, ndo mambo haya yakanitokea. Ndio ilikuwa kesho yake sasa niondoke na hii ilizi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo asubuhi ile ameangalia akaona kwamba mimi nakufa, hayo yote yametendeka.
Mhm.
Baadaye akawa amenikabidhi ile ilizi, akaongea mambo yake, nimekabidhi ilizi, mambo mengi akaongea.
Mm.
Umeona kama manuizi sasa.
Nikaondoka na ile ilizi. Ile niko njiani nikaichomoa ilizi. Nikaanza kuiongelesha, nikamwambia hivi wewe ilizi unaweza ukanilinda mimi wewe kweli wewe ilizi?
Okay.
Basi nikairudisha. Sasa nikawa naitoa naiangalia nairudisha. Maisha yangu yalindwa na ilizi kweli? Basi nikaondoka. Nikaenda kufika nyumbani nikaanza kuiomba ile ilizi, nikaiomba, nikaiomba. Sasa ikawa ile ilizi na mimi, mimi na ilizi. Mbona ninavyoingia chumbani naiomba, lakini ikawa naiomba sometimes naiangalia, nikijiangalia kwenye kioo, hivi mimi ni mtu wa kukaa na ilizi ndani kweli? Sasa maisha yakashindikana. Hali yangu inazidi kuwa mbaya sasa.
Okay.
Kiuchumi imekuwa mbaya na madeni brother.
Yeah.
Mimi nilikuwa na madeni pale nilipokuwa nimepanga, nilikuwa nadaiwa miezi 6 imeisha. Sasa nimeingia 6 mingine, nimekulapo miezi 2. Yaani imefika miezi 8 sijalipa kodi ya nyumba.
Aha.
Kuingia ndani naogopa. Umeona madeni kila kona. Umeona madeni kila kona. Yaani watu wanakudai mpaka wengine umewasahau. Ukuta bwana nipe hela yangu. Ah, hivi na wewe unanidai? Umeona? Umeona nimekopa hela za watu, acha kabisa.
Okay, sawa.
Umeona? Basi. Kwa hiyo hali yangu ikawa mbaya sana. Kiuchumi ikawa mbaya, ikawa mbaya sana. Yaani mpaka kuingia ndani, kuingia pale nyumbani nilipokuwa nimepanga, nikiondoka asubuhi naondoka saa 11, saa 12 bado wamelala. Fungua geti naondoka. Nikija wamelala usiku. Nikikuta wamefunga geti naruka naingia ndani. Nalala asubuhi nawahi. Umeona? Ili sionane na mwenye nyumba. Yaani ilikuwa makelele toka toka ikawa kutoka yani. Sasa sema mwanzoni alinivumilia kwa sababu na yeye ni pastor.
Okay.
Umeona sasa vijana wake, kuna kijana wake yuko Dar es Salaam ndo alikuwa anamsukumizia sasa ashakuwa mzee yule mama. Sasa wakawa wao ndo wananimind mimi sasa.
Okay, sawa.
Umeona? Basi ikawa hivyo.
Tulikuwa tumeishia pale ambako umepewa ile hirizi.
Yeah.
Sasa umetakiwa urudi nayo nyumbani.
Ndio.
Tuendelee hapo.
Sasa baada ya kuwa nimepewa ile hirizi, nimekuja naye nyumbani. Nimefika nyumbani, kwanza kipindi niko njiani nilikuwa naichomoa chomoa sana kwenye mfuko, naiuliza hii hirizi. Hivi hirizi kweli inaweza kaniponya mimi?
Okay.
Kutokana na matatizo ambayo nimepitia, vitu vingi, vingine ambavyo nimevielezea hapa. Umeona, nimefika nyumbani, nikaingia chumbani, nikajifungia chumbani. Kwa sababu kitu ambacho alikuwa ameniambia yule mganga kwamba ile hirizi haitakiwi mtu mwingine aione. Umeona, nisionyeshe watu wala nisiwaambie watu kuhusiana na hiyo hirizi.
Okay.
Sasa nikaingia chumbani nikaiangalia ile hirizi jinsi ilivyo kubwa, ni hirizi ni kubwa. Umeona, nimekuwa vitu vingi. Nimefika pale chumbani nikawa naitoa mara kwa mara. Mwisho wa siku nikaona ujinga gani huu, nikaiweka kwenye begi, nikatoka nikaendelea na mambo yangu. Sasa nikawa nakuja ndani nawasha udi, nakuja naiomba ile hirizi, nataka uniponye vitu vingi yani, nataka hela, umeona. Baadaye nimekaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hapana, nikaona hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Okay.
Sasa ndo magonjwa sasa naona nabanwa na magonjwa. Nikasema hapa kilichopo hapa ni kwenda wapi? Nitafute kanisa. Sasa kanisa gani naenda?
Okay.
Umeona, mchungaji gani naenda? Umeona? Ikabidi kuna kanisa moja nilienda, nikabeba yale yote madawa ambayo nilikuwa nimepewa na yule mganga. Kuna mengine tena alikuwa ameniambia niende nipeleke tena nifukue kaburi niweke kama nilivyopeleka mara ya kwanza kuku. Nifukue. Sasa ile alikuwa ameniambia niende saa 7 usiku makaburini. Makaburi yako mengi na usiku makaburi yanatisha sana. Basi nikafanyaje? Nikachukua vile vitu vyote nikaweka kwenye mfuko, nikaenda. Kanisa nilikuwa nalijua kanisa lilipo, lakini ilishindikana kufika pale kanisani kwa sababu nilipotea. Baada ya kuwa nimepotea nikaenda kwa mbele nikampata bodaboda mmoja nikamwambia bana nipeleke kanisani.
Yeah.
Nikapeleka kanisani nikaweka vile vitu. Kwanza nilifika wale waumini wenyewe wanaogopa yale mailizi yani. Ilizi lilivyokuwa kubwa na wakwambia sijawahi kuona ilizi kama hii.
Ni kubwa kiasi gani ilikuwa?
Yaani kama kofia yako jinsi ilivyo yani. Umeona?
Sasa hili ilikuwa ni kitambaa ni nini?
Kitambaa, yani kitambaa kilishonwa kama kamfuko fulani hivi.
Yeah.
Yaani kitambaa linguo kabisa lichukuliwa la kitambaa haya mavitambaa meupe wanaita sanda.
Okay.
Umeona lilishonwa lile linguo. Sasa vile vitu vikawekwa mle, vitu vingi, sijui meno ya nini, meno ya tembo, sijui mfupa wa simba, sijui mfupa nini, ile roho ya simba. Kuna kidude fulani hivi simba kikasirika kanatoka. Umeona? Kale ndo kakachukuliwa kakawekwa mle, mchanga wa baharini, sijui takataka za ziwani zile, ya madawa mengi aliweka naye madawa ya kwake, sijui utumbo wa bahari, vitu, yani kuna vitu vingi ambavyo viliwekwa kwenye ile ilizi.
Okay.
Pamoja na mchanga wa nyayo zangu uliwekwa mle, sijui kucha, nywele, yani kuna vitu vingi viliwekwa. Umeona vilishona, sasa ikaja ikashonwa ile ilizi. Mbuzi akachinjwa. Kipindi sasa ile ilizi inatengenezwa, mbuzi akachinjwa, alivyochinjwa ile mbuzi ika nani ile damu ilikingwa kwenye sufuria. Kwa ile ilizi ilikaa mle kwenye ile sufuria, ikawekwa mle siku ya kwanza, ya pili.
Sababu siku ya kwanza alininyima nisiondoke nayo.
Okay.
Kwa sababu kuna hela ilitakiwa nitoe, nikawa ile hela sina. Kwa hiyo baadaye nikaja nyumbani, akaniambia tafuta 30,000, nikawa nimekoswa, nikampigia simu, bana hela nimekoswa, akaniambia uje ufuate hirizi yako. Ndio nikawa nimeifuata siku hiyo, sasa nimekuja naye nyumbani.
Okay.
Umeona? Sasa baada ya kuwa nimepeleka pale kanisani, nikaanza kuwa naombewa pale. Lakini kuna tatizo moja lilikuwa linanisumbua katika maisha yangu.
Okay.
Yaani hili limetesa watu wengi sana.
Okay.
Hili tatizo nimekuwa nalo toka niko mdogo. Yaani najitambua nakuta nafanya kitendo kama hicho. Nacho ni masturbation, kujichua.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa najichua sana isipo kawaida yani. Najichua mpaka jasho inanitoka. Napiga masturbation mpaka jasho inanitoka usiku. Yaani sio kwamba yani ikitokea bahati nimelala peke yangu, kwa sababu pale nyumbani tulikuwa na vijana, walikuwepo vijana. Sasa mimi nilikuwa nategea ile wakilala saa 7, saa 6 hivi, labda nimegeuka hivi naanza kupiga ile masturbation. Yaani naangalia hata kitanda kisikitike kutikisika kule, maana kikitikisika anaweza mtu akashtuka. Yaani kiona mtu ameshtuka hivi najibana tena. Namtegeshea nalala nasinzia. Akishasinzia mimi naendelea.
Okay.
Napiga paka jasho inanitoka hata masaa 8 9, yani nilikuwa napata muda mdogo sana wa kulala. Napiga ile masturbation sana.
Okay.
Hiyo hali nimekuwa nayo. Nimekuwa na hiyo hali, ikitokea labda mtu amenigundua au amenikulizisha na nafanya hicho kitu, huyo mtu namchukia sana.
Labda amekuona.
Yaani ameniona, yaani namchukia sana. Hata kama alikuwa rafiki yangu, urafiki umeishia hapo. Umeona? Sasa kile kitendo nilikuwa nimekuwa nacho, baadaye ndio hivi tumekuwa kama vijana, nimefikia hatua ya kuwa kwenye mahusiano, nimekuwa kwenye mahusiano nikiwa na mwanamke siriziki. Yaani nategea amelala, mimi nilikuwa sifanyi zile za bafuni, sijui sabuni nini na nini, hapana. Pale pale kitandani. Umeona? Ikitokea nimelala peke yangu, yani napiga vibaya mno yani. Napo nilikuwa na yani ile ni kuvuta hisia. Yaani wanawake wengi nimelala nao kihisia, wengi sana.
Ambao sio wa kwako.
Yaani sio wa kwangu, sijawahi hata kumtongoza, yani simjui anaitwa nani, yani mradi mnaone nikimuona tu barabarani nasema huyu leo huyu wa kwangu. Umeona?
Kwa hiyo yani wewe umetembea na wake za watu wengi sana.
Wake za watu wengi, watoto wasichana wa shuleni hivyo yani.
Na wasichana wa watu wengi sana.
Yaani unakuta darasa zima sijaacha hata mwanamke. Umeona? Sijaacha binti darasani yani. Wote wa kwangu. Yaani mimi ninageuza.
Kwa hiyo ukiangalia tu ile umemaliza.
Yaani hata vile nimelala kitandani pale, naweza nikawa nashughulikia mmoja baada ya mwingine. Yaani mimi ndo nabadilisha yani. Umeona?
Okay, na okay, sasa msubiri hapo. Tunataka tuwashumu kama tuwepo hapo tunakushuhudia bwana yule yule pale. Kwa pale unakuwa unamleta kwenye kifikra.
Namleta kwenye hisia zangu. Nikimleta kwenye yani kichwani, nakuwa nacheza naye kichwani, yani vile alivyovaa nguo nimeshazivua zote, yani nimeshamuona yukoje yani. Umeona?
Umemtengenezea mwenyewe picha.
Yani picha imesha yani kwa mfano kuna wanawake ambao wanajiachia, wanavaa nguo yani ambazo zinaonyesha maumbile yao, walikuwa wakinisumbua sana.
Maana kiuhalisia hujamuona.
Na sio kwamba wananisumbua mimi peke yangu, walikuwa wakinisumbua mimi peke yangu, wanasumbua wanaume wengi sana.
Okay.
Yani mwanaume akishaona sehemu ya maumbile ya mwanamke, kwa watu ambao wana tabia kama hizo, ambao wanafanya vitu kama hivyo, yani anamvua nguo zote muda huo huo. Umeona? Akienda kwenye ile zile hisia zake anamvua, yani ni rahisi sana kumvua kuliko ambaye anajistiri sana.
Okay.
Umeona? Yani nilikuwa nikiona hata sehemu tu ya mguu wake, sehemu tu mguu jinsi ulivyo, labda mguu umejajaa kidogo nini. Umeona? Ile naanza kushusha kuanzia huko chini na kuja juu namshusha, yani namvua nguo zote yani.
Okay.
Anabaki uchi, naanza naye yani. Naanza naye huyo, umeona? Sasa nabadilisha mimi mwenyewe ndo nataka nibadilishe. Nimemwona wapi mwingine? Napeleka ile, yani akili inaenda kwenye ile eneo, yani pale pale nilipomuonea, na kisha mchukua pale namleta sasa kwenye hisia zangu. Nimelala naye kitandani. Umeona? Mashine inaendelea. Umeona? Napiga master, napiga master, napiga master. Yani mimi nilikuwa napiga master. Yani unajua mtu ambaye nilikuwa nimebobea kwenye hicho kitu ni mimi.
Bingwa fulani.
Yani bingwa. Umeona? Kwa hiyo
Na labda okay, umezungumza ile kuona wasichana kuanzia shuleni, barabarani, ile majirani zako pia washaona ni nani sana pia.
yeah. Wengi, wengi.
Kwa hiyo wakikuona hapo wengine waseme huyu bwana inawezekana na yeye alikuwepo.
Yaani ambaye sijafanya hivyo ni mama yangu mzazi.
Okay.
Umeona, labda na wadogo zangu ambao tumezaliwa nao tumbo moja.
Ndugu zako yani. Okay.
Umeona? Yaani akijichanganya hata ndugu mwingine tu anakula. Umeona? Anakula, umeona? Yaani
Tunaongea sio vitu vya kucheka. Ni vitu ambavyo inawezekana hata wewe unavyotazama hapo vinakutesa.
yeah. Yes.
Kama vikutesi wewe basi kuna mtu vinamsumbua hapo. Ni uhalisia wa watu wote wale mabingwa Ambao wanateswa na hivyo vitu. Na hivyo vitu ni vitu vya kiroho zaidi. Yaani havijakaa kwa akili yako ya kawaida. Ndani yake kunakuwa kuna msukumo wa hayo majini, mavitu vitu fulani, maroho roho fulani. Hakuna mtu wa kawaida ambaye yuko clean, yuko safi atakuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo sio vitu vya kucheka. Na hapo pengine kuna wewe vinakutesa hapo, na unajua ni ngumu kumwambia mtu, umeelewa? So usikilize hapa, alafu baadaye atakwambia alipona vipi, na uone pia na uchukue hiyo hatua kama upo katika hiyo pia. Na hiyo vitu hata kama ni mzazi, kama una mtoto wa kiume, watoto wa kiume wanateswaga sana na hiyo. Sasa kuna age fulani hivi ile. Sasa kuna ile age ya ukuaji, mara nyingi wavulana wengi ile wanakuaga wanaipitiaga, umeelewa? Hiyo hiyo, yani kuna ukuaji unapoanza ile lazima upitie ile, umeelewa? Sasa hapo kuna wengine wanaacha, wengine wanaendelea nayo. Wanaoendelea nayo ndio mpaka wanakuja wanakuwa, unakuta mwingine mpaka kaoa, haachi, yupo, umeelewa? Sasa hapo ndio usikilize, hata kama una kijana wako ujue kama kuna namna ambavyo unaweza ukaongea naye labda nini, kama una ukaribu akamshirikisha, kama kuna hivyo vitu vinamsumbuaga nini, solution aliyopona hapa na wewe basi uweze kuangalia na wewe uweze kupona. Swali langu nilikuwa nakuuliza hivi, kwa sababu ulikuwa unakutana tu na mtu njiani, unamwangalia tu kidogo, unasema wewe shamalizana na wewe tayari, picha ushaweka, baadaye jioni unamalizana naye.
Yes.
Lakini pia kuna najua ulikuwa una smartphone, pengine kwenye TV habari, kuna watu maarufu Tanzania hapa, wacheza movie, wanamuziki, kuna ambao pia na nyewe ushamalizana nao pia
Yes. Mpaka wasanii wa Kimarekani.
wa Kimarekani, kama kuna nani vile
Beyonce nishalala naye sana mimi.
wa Jay-Z.
Jay-Z. Umeona? Wema Sepetu sana, umeona? Yaani wako wengi, wako wengi. Yaani tena sema hata mamangu mzazi ni ile kwamba akili inakuja huyu ni mamangu, umeona?
Okay.
Unashtuka, huyu ni mamangu, naye unataka umlete kwenye fikra lakini akili tu inakuja huyu ni mamangu, huyu ni mdogo wangu, hapana.
Okay.
Umeona? Hivyo unavikataa, umeona? Lakini hao wengine unapitia vibaya mnani. Ni kitu ambacho kimenitesa sana.
Sawa.
Yaani sio kwamba naongea, ni kitu ambacho sikutaka, sijawahi kumwambia mtu yoyote katika maisha yangu. Lakini kwa sababu nimeokolewa na Yesu, umeona, nimeponywa na Yesu, imebidi hichi kitu nikiweke wazi kwa sababu kuna watu wanateseka na vitu kama hivi. Umeona, nimekiona niweke hiki kitu wazi ili kama ni mtu mwingine na yeye apone kupitia hichi ninachokiongea mimi.
Yeah. Okay.
Umeona?
Sawa, eh?
Hichi kitu kimenitesa sana. Kimenitesa sana. Sasa ilikuwa inafikia hatua yani unaweza ukalala labda ile umesinzia kabla hujafanya hicho kitu.
Yeah.
Unajikuta unafanya mapenzi baharini. Umeona? Napo wanawake wanakuwa wengi. Wanakuwa wengi, unachagua, unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu, mule mule kwenye maji.
Okay.
Unatoka kwa huyu unaenda kwa huyu. Ukishtuka hivi naona ndo unaanza katika hali ya kawaida sasa.
Okay.
Ndo unaanza kuvuta uliowaona huku barabarani, wapi, hata kanisani, wanawake wa kanisani nishalala nao sana.
Okay.
Umeona, naenda kanisani, yani ni mpaka wake.
Wake wa wachungaji.
Kuna mchungaji mmoja hapa maarufu Mwanza hapa. Nilivutaga mke wake nilale naye. Lakini nikashtuka, huyu si mchungaji kabisa, mchungaji wangu.
Alikuja?
Alikuja.
Ulimaliza au ulikwenda?
Yani ile nataka nimvue nguo. Umeona, nikaona hapana. Huyu ni mchungaji wangu, huyu ndo nataka mimi anisaidie. Umeona, nikaachana naye. Umeona, ni mchungaji mmoja maarufu sana, nisingependa kumtaja.
Okay.
Umeona, ni mchungaji mmoja maarufu sana hapa Mwanza.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu vimenipelekea, I say nilikuwa nachelewa mpaka kipindi niko shule, nilikuwa nachelewa mpaka shuleni. Umeona? Yaani imefikia hatua mimi nimefika la tatu. Sikuwahi kuhesabu namba shuleni. Kwetu tulikuwa tunahesabu namba saa 1 kamili. Umeona? Sikuwahi kuhesabu namba. Yaani naenda shuleni, wanafunzi wengine wanaingia madarasani, mimi napenyeza penyeza ndo naingia darasani. Umeona? Ile kwamba umekuchapwa uchelewaji nini na nini.
Yeah.
Toka niko primary mpaka nimefika sekondari namaliza form 4. Sikuhesabu namba.
Okay.
Umeona? Yaani ile ilikuwa inanichelewesha mpaka shuleni. Yaani muda umefika wa kwenda shuleni, labda ujiandae nini na nini. Wewe uko kwenye haya mambo yani.
Okay.
Umeona? Kwani kitu ambacho kimenitesa sana, iwe kazini. Umeona?
Yeah.
Nachelewa kwenda kazini kwa sababu ya hiyo mambo, umeona, ya kupiga master.
Okay.
Kwa ni kitu ambacho kimenitesa sana sana katika maisha yangu. Umeona? Ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu kutoka.
Yeah.
Yaani haipiti siku, sio kwamba yani haipiti siku, yani ikitokea hata mchana nimepata muda mchana, napiga hiyo master.
Yeah.
Napiga masturbation sana, umeona?
Okay.
Yaani ikitokea, yani hata kuna muda unajisikia labda umeona demu mkali, umeona? Demu mkali afu uko maeneo labda una uwezo wa kwenda nyumbani ukajifungia ndani ukalala. Nilikuwa natoka nachomoka moja kwa moja mpaka nyumbani. Cha kwanza nafika nalala. Yaani mimi nilikuwa sipigi master bila kujifunika shuka. Hata kama ni mchana wa aje. Master yangu nilikuwa najifunika shuka.
Kwa nini?
Yaani mpaka nijifunike shuka. Jasho ikinitoka nyingi sana, ile nimepiga kwa muda mrefu, labda jasho imenitoka natupa kule shuka afu ndo naendelea. Umeona, naashumu nimelala sasa, nimelala na mwanamke. Yaani ndio mimi nilikuwa naashumu hivyo kwamba hapa tumelala na mwanamke sasa.
Ah, okay. Ah, okay. Yule uliyomuona.
Umeona? Yule namleta nalala naye kabisa yani. Yaani namchukua yale mazingira nilipomuonea na jinsi alivyovaa. Kama alikuwa amekaa, namchukulia vile alivyokuwa amekaa.
Okay.
Yaani kile kilichonivutia pale kwake, namchukua jinsi alivyo, namleta kitandani.
Okay.
Umeona, atavua nguo, tara naye. Yaani kihisia huku naongea naye, sio kwamba nafanya bila kuongea naye, naongea naye kwenye hisia.
Ah, okay, unaongea naye lakini kwenye hisia au ni hivi umekaa tu peke yako unaongea?
Yaani kihisia, yani sio kwamba nazungumza kama navyozungumza. Yaani kihisia tunaashumu kwamba tunaongea kihisia yani.
Hasa maneno gani labda unaweza kumwambia hapo uko naye hapo labda nini?
Umeona? Ile yani labda maneno ya kimapenzi, yani baby nakupenda sijui nini na nini, yani vitu kama hivyo yani huku nazungumza naye.
Okay.
Yani inaweza kawa labda huyu mwanamke nimeshalala naye, nikija hata kukutana naye, yani mtu ambaye sina mudi naye, yani ya kusema kwamba nimtongoze sijui nini na nini, hapana. Umeona? Yani ishawahi kunitokea, kuna dada mmoja nishawahi kumpenda. Umeona? Sio mmoja tu.
Mm.
Yaani ni wengi.
Okay.
Ni wengi. Yaani yani ile kwamba nimempenda mwanamke, nataka nimtongoze, yani niende kumuimbisha nini?
Yeah.
Umeona, nimtongoze. Sasa nimeshamleta kwenye haya mambo sasa. Nakuwa nafanya naye mapenzi.
Mm.
Umeona? Napiga naye masturbation.
Okay.
Umeona? Nikikutana naye tena hiyo roho ya kumtongoza inaisha. Umeona?
Ah, unakuwa ushamalizana naye.
Shamalizana naye.
Unaona kazi gani bwana?
Umeona? Wakazi gani huyo? Umeona?
Okay.
Yaani ile akili sasa ya kuja tena nimtongoze haimo tena yani.
Unaona unajisumbua.
Umeona, namuona yani namuona wa kawaida sana. Namuona wa kawaida sana. Umeona, ambapo nilimuona mara ya kwanza akanivutia sana.
Mm.
Umeona? Sasa kilichokuwa kinanifanya mimi mpaka msichana niwe naye kwenye mapenzi, nikitaka kumleta kwenye masturbation, yani namtoa huyu, namweka pending, navuta tena mwingine, huyu naachana naye kwa sababu nahitaji kumtongoza ni awe mpenzi wangu.
Okay.
Hicho ndio kilikuwa kinanisaidia.
Ah, okay.
Umeona?
Ah, okay.
Lakini kishamleta tu kwenye masturbation, kishammaliza naye, siendi naye tena. Hata ile hali ya kawaida kwamba niende kumtongoza, nikubalie, niwe naye kwenye mahusiano haipo tena.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa ilikuwa inatokea labda mko sehemu hata msichana anaweza kukupenda, kumbe wewe ushafanya naye, yeye anaona kama analeta mazoea ya kukupenda. Ah, namuona kazi gani huyu?
Okay.
Umeona, shamalizana naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kimenitesa sana. Yaani
Na inawezekana wewe hapo mdada unatazama hapo, kuna vijana wengi au wanaume wengi sana pia washashiriki na wewe kihisia, ila wewe hujui.
sana sana sana.
Kwa hiyo vinatokea vitu kama hivyo, ila ningependa kujua sasa, sijajua kama uko deep sana pia kiroho, yaani vitu inatokeaje au kuna muunganiko kama pengine kuna muunganiko au kuna nini kwa unaona, kwa mfano kama wewe umeshiriki na wadada wengi,
Ndio ndio.
lakini sio physically, ni ile kihisia kinini kinini.
Ah.
Nilikuwa natamani kujua, sijui kama utakuwa unajua, lakini kama ile kushiriki kwako kuna namna yoyote muunganiko wote wa kiroho ambao pengine unaweza ukampata yule dada au kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea kwa yule dada
Yaani yule dada chochote kimpate.
kiroho. Yeah.
Yaani vitu ambavyo havihusiani. Yaani tatizo liko kwangu.
Okay.
Tatizo linakuwa kwako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo unajimaliza mwenyewe.
Umeona? Ni wewe mwenyewe. Yaani yule anaweza kawa hata chochote, hata kufikiria chochote.
Sawa. Pia unaweza kuwa uko deep sana kiroho hapo.
Umeona?
Mijadala mingine unaweza ukaongea hapo kwenye comment hapo, kwa namna pengine ndio ushakuwa una hiyo addiction, pengine ni mtu tu mzuri kwenye kiroho, unafahamu sana mambo ya hivyo, kwa una ushauri wako, kuna chochote unaweza kukichangia, andika hapo kwenye comment
Yes. Sasa nikitoka kwenye hili eneo sasa tunarudi sasa kwenye hii ilizi.
Mm.
Kipindi nimepewa ilizi, nimeenda kanisani, nimepeleka kanisani.
Mm. Sasa hii utakuja kutuelezea ulivyopona au inakuwaje?
Ndo naenda mpaka mwisho nilipoishia.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Umeona? Au ulikuwa unataka tena tuendelee kwenye haya mambo?
Ah, basi sababu yenyewe si iko mwisho.
Je.
Basi tutamalizia hivyo.
Kwa hiyo tunaendelea na hayo mambo ya master.
Ah, umalizia tu kwanza, kila kitu kiende kwa mpangilio.
Yes.
Cha mwisho kupona ni nini?
Cha mwisho kupona, master imekuwa ya mwisho kupona.
Basi tutamalizia mwishoni pia.
Umeona?
Mhm.
Baada ya hapo nikawa nimeenda kanisani. Kanisa la kwanza nilioenda niliopeleka ilizi, baadaye nilikuja kuugua, niliugua sana.
Mm. Mm.
Yaani kipindi Mheshimiwa Magufuli anafariki siku ile niliugua vibaya mno yani.
Okay.
Niliugua nikawa nimepelekwa hospitalini. Sasa nilidondoka baada ya kuwa nimeugua, yani niliugua ghafla.
Mm.
Nikawa nimedondoka, yani sikia tu kichwa kinauma. Kwanza nilikuwa kwenye maombi. Baada ya kuwa naomba Mungu anipe maarifa, yani anipe akili, anifungue niwe vizuri. Umeona, nishtukia tu kichwa kinauma. Kichwa kile nilivyoumwa kichwa kile nikashtukia, yani kuna kitu kilikuja kikanibana shingoni. Baada ya kuwa kimenibana nilidondoka chini nikaanguka. Nilidondoka karibia na mlango, sasa nilikuwa ndani mwangu, nikadondoka karibu na mlango, kulikuwepo mpangaji mwenzangu akaniona. Sasa akawa ananisikia na koroma. Festo amekuwaje? Akaja akaniona. Baadaye ndo akaita majirani, wakaja wakanibeba, mimi sijitambui. Umeona? Nikapelekwa hospitalini, nilipopelekwa pale hospitali ya kwanza wakanikataa. Umeona, huyu anaweza akafa muda wote, maana mpaka ameshakuwa baridi huyu. Umeona?
Okay.